Basi somo letu ni pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. Pasipo imani huwezi ukampendeza Mungu. Tunakwenda kuomba. Asante Yesu Kristo uishie mahali pa juu. Hakuna Mungu mwingine ila wewe. Mungu uwezaye kuinua, Mungu uwezaye kuponya, uwezaye kubariki na kufungua. Kama wewe uwezaye kubariki na kufungua, twaomba Bwana ukalibariki somo hili katika mioyo yetu, tupate kuelewa na kufunguliwa nalo. Ukafungua akili zetu tupate kuelewa maandiko ambayo tutakwenda kuyasoma. Tukiomba malaika kwa neno atuhubirie, na Roho yako Mtakatifu alijaze neno tamu katika akili zetu ili tuweze kubadilika na uvuvio wa Roho Mtakatifu. Naomba utawale somo lako Bwana, sio hapa tu, hata wengine walioko mitandaoni wapate kubarikiwa na kugeuzwa na neno hili. Hivyo hivyo taomba Mungu kaliongoze ibada lako, ukalibariki, kalitawale kwa neno hili katika jina la Yesu Kristo. Tafukuza mipangilio yote ya adui shetani, tawateketeza na kuwachoma na wasipate nafasi mahali hapa. Amina. Pasipo imani huwezi ukampendeza Mungu. Basi tunakwenda kusoma katika Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Tuangalie imani ni nini kwanza. Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Taniambia kama shafika. Waebrania 11. Waebrania 11 tayari? Nakusubiri. Bado? Tayari? Haya, tunakwenda kusoma. Tasoma hapa, inasema hivi. 11 sura ya mstari wa kwanza. Inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hiyo ndo imani, kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, lakini tena ni bayana ama ni sawa na mambo yasiyoonekana. Hilo ndo imani. Wengi katika Agano la Kale wameshuhudiwa kuwa na imani kubwa na wakatenda mambo makubwa wakati wanatumikia Mungu. Wengi katika Agano la Kale, tukiangalia Enoch. Enoch alishuhudiwa kuwa mwenye imani. Na aliposhuhudiwa kuwa mwenye imani, Mungu hakumwachilia aonje mauti. Akachukuliwa mbinguni Enoch. Bwana Yesu asifiwe. Enoke akachukuliwa mbinguni na Mungu kwa sababu ya kule kutembea na Mungu sawa, sababu ya kule kumwaminia Yesu Kristo, kwa sababu ya kule kufanya lile analoambiliwa na Mungu. Mungu akasema wewe ni mwaminifu, hutaonja mauti, akamtwaa hadi mbinguni. Tunaona wengine waliofanya mambo makubwa. Eliya alitenda mambo ya ajabu. Yaani ukisoma unabii wa Eliya na kazi aliyoifanya ni kuwa ni mtu kabisa. Alipokuwa na imani timilifu mbele za Bwana, Mungu akasema utaonja mauti. Akachukuliwa akaenda mbinguni. Tunaona Ibrahim alishuhudiwa kuwa na imani pale aliposikia tu sauti ya Mungu ikimwambia ya kwamba toka katika nchi ya baba zako, ndugu zako, rafiki zako, toka huko, nitakupeleka mahali ambako utakuwa mkuu na taifa lako litatawala eneo hii ambayo nitakupatia. Kwa vile alivyosikia sauti ya Mungu, tukisema sauti, kwa vile alivyosikia neno la Mungu, sauti ya Mungu, tena ni neno la Mungu, tena ni Mungu huyo huyo. Kwa vile alivyosikia sauti ya Mungu inavyosema na yeye, akaamini, akatoweka, akatoka katika Ur ya Ukaldayo hadi akaenda Kanaani. Lote akaishi Kanaani kwa imani. Ibrahimu akumiliki Kanaani kama mwenyeji, aliishi Kanaani kama ngeni, lakini akiwa na imani ya ahadi ya Baba Mungu, ama Mungu amemwadia kwamba taifa lako litakuwa kubwa, litakuja kumiliki hii nchi baada ya kutoka Kanaani. Baada ya kutoka Misri, samahani, Watakuja sasa ndio wamiliki hii. Katika nchi hiyo Ibrahimu akaishi kwa imani, na matokeo yake ya kutoyumba katika imani, kweli yale aliyoyanena Mungu yakaja yakatimia baada ya miaka 400 na vitu. Kwa hiyo imani ni nini? Imani ni kuwa na matarajio. Kutaraji kitu ni nini? Kutaraji kitu ni ile hali ya kuwa na hamu ya kupata kitu fulani, kile unachokihitaji. Unajua utakipata, alafu unaokita nitakipata kesho, nitakipata kesho. Ili ni tarajio. Tunataraji kwenda kazini kesho, lakini japokuwa hatujui yatakayotokea kesho. Kama gari zitaharibika hatujui, kama nyumba zitachomeka moto hatujui, kama tutaumwa hatujui. Lakini imani yetu inatuambia kesho nitaenda kazini na saa fulani, tabiri niwe kazini. Matarajio ya kupata kitu fulani, ukawa na hayo matarajio ya kufika mbinguni, ukawa na hayo matarajio ya kuwa na nyumba, ukawa na hayo matarajio ya kumtumikia Mungu, hata kama sasa haujaona leo, hata kama haujayaona haya matarajio kesho, usimame kwa kutarajia zaidi. Ndio imani. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kitu ambacho haukioni ni kitu ambacho hunacho, huna kabisa hicho kitu. Ukitarajia kitu inamaanisha huna hicho kitu. Wakisema kitu ambacho hakionekani inamaanisha hatuna hicho kitu, sivyo? Inamaanisha hatuna hicho kitu. Sasa ni bayana ya mambo yasiyoonekana, imani. Kwa hiyo unapoambiliwa na Mungu ya kwamba utapona, umekuja hapa kwa sababu ya kuombewa na mtumishi wa Mungu anakuambia utapona. Hata kama usipopona leo, uwe na imani ya kwamba hata kama sijapona leo, next year naweza nikapona, next week naweza nikapona, ile wiki ingine naweza nikapona. Sasa ukiwa na adui wa imani ambaye anaitwa mashaka, Mungu anakwambia hiki, unaanza mashaka. Mtumishi wa Mungu anakwambia fanya hiki, unaanza mashaka. Hilo sio imani, bali ni mashaka ambao watu wengi wamo katika kanisa wakiwa na mashaka, wakiaminia ni imani. Sasa imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, mambo yanayotarajiwa kutokea, ijapokuwa hatuyajui, hatujayaona, lakini tuamini ya kwamba yatatokea. Yesu Kristo atakuja kuchukua kanisa lake. Tuamini hilo, lakini hatujaona unyakuo wa kanisa, hatujauona, lakini tuaminia ya kwamba Kristo atakuja kunyakua kanisa lake. Sasa wale watakaoishi kwa imani hilo la unyakuo wa kanisa wataanza kuishi vipi, nifanye nini, nitende kipi ili na mimi ninyakuliwe siku hiyo wenzetu watakaponyakuliwa. Imani sasa litamuongoza. Sitayumba imani, sitakuwa mwizi, sitakuwa mlevi, sitakuwa mchawi, sitakuwa fulani. Kwa sababu gani? Umeweka imani, na siku sasa itakapotokea unyakuo wa Kristo na umeishi sawasawa na lile neno, unanyakuliwa. Imani inaleta matunda. Ndio matunda sasa. Mwisho wa siku, yoyote anayosimama katika imani, haijalishi ni magonjwa, ukiweka imani kwa Kristo utapona. Ipo siku yataisha, itakuwa historia kabisa. Ukiamini ya kwamba Yesu Kristo ndiyo Bwana, ukiamini ya kwamba Yesu Kristo ndio Mungu, na ukamwekea imani na magonjwa yako yote, na ukasema Mungu, hakuna linalokushinda. Ulifufua Lazaro aliyekuwa ananuka, ulimfufua anayekuwa ananuka. Sara, nani, Marta, Mariamu wanakuambia Mungu huyu hawezi akafufuka kwa sababu ananuka, ni siku ya 4 sasa. Lakini Kristo ukamfufua, ukamuinua, ukampatia uhai tena. Na mimi si kama Lazaro, kwa maana napumua, japokuwa magonjwa yananitesa. Naombewa leo sijapona Bwana, lakini naweka imani ndani yako ya kwamba nitakuona na nitakutumikia, utaniponya. Na kuja magoti naona kama haupo, naweka imani Bwana mbele zako ya kwamba naweka imani mbele zako Bwana ya kwamba nitakuona. Natafuta Roho Mtakatifu lakini sijamuona. Naweka imani ya kwamba Bwana nitamuona, kwa sababu wewe Mungu hujawahi kuacha anayekutafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo ni nini? Hilo ni imani. Sasa sikiliza mstari wa 6 hapo hapo 11 mstari wa 6 anasema hivi. Sasa lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pasipo imani ile hali ya kuaminia Mungu, ya kusubiri matarajio yako yatokee, ya kuwa na bayana sawasawa na mambo yasiyoonekana, tuangaliane, inamaanisha kwamba huwezi ukafurahisha Mungu. Hata unene kwa lugha, hata uimbe kwaya, wakakualika Melbourne, Darwin, Townsville, Cairns, USA, UK samani, na ukawa huna imani, ukaimba na watu wakajaa katika ukumbi, bado hujamfurahisha Mungu. Ili tuweze kumfurahisha Mungu, Mungu anapenda watu wanaotembea na imani. Na ili tuweze kutembea na imani, Mungu anapenda watu waliokuwa hodari. Mungu hata siku moja hatumiki na waoga. Ukitaka Mungu atende makazi kubwa ndani yako, cha kwanza ondoa uoga. Ukiweka uoga wakati unatumikia Mungu, unakwenda kinyume na imani na uweze ukampendeza Mungu. Sasa unapokwenda kuomba Mungu, uwe na uhakika ya kwamba Mungu yupo. Hivi nakwenda kuomba Mungu milimani, aminia nitakutana na Yesu Kristo. Hivi nakwenda kumwomba Mungu katika Tunda la Wokovu, aminia nitakwenda kukutana na Yesu Kristo. Hivi nakwenda kumwomba Mungu ndani ya chumba changu cha maombi, aminia Mungu yupo. Kwanza ufahamu ya kwamba Mungu yupo, Yesu Kristo yupo, hajawahi kufa. Kristo hajawahi kufa. Kilichokufa ni mwili unaoitwa Yesu, lakini ule roho alikuwa ndani hana mwanzo, hana mwisho. Ndio maana anaitwa Melkizedeki, anawekwa katika mfano wa Melkizedeki mfalme wa Salemu, ambaye hana mwanzo wa maisha wala mwisho wa siku zake, ambaye hakuna ni mfalme wa amani Salemu. Sasa ukiaminia kwamba Mungu wangu ambaye namfuatilia yupo, hivi napanda kwenye milimani. Nikisema mlima inaweza ikamaanisha maombi ya nyumbani kwako, ama kupanda mlima maombi ya mlimani kule kwenyewe. Yote ni milima. Ukisikia mlima katika maono yako, eti panda mlima, inamaanisha maombi, ukaze maombi. Sasa ina depend sasa utachagua location gani. Utapanda milima kwenye mlima ama utapanda mlima ndani ya chumba chako. Yaani mlima ni maombi. Sasa wakati unapanda mlima, wakati unaomba katika chumba chako, hata kama usiposikia sauti ya kwamba mwanangu nakuponya leo, amini ya kwamba yote uliyoongea Kristo amekusikia na yupo nawe. Hata kama unapoona, naona kana kamba kwaya, kamba za mbinguni, uwepo wa Mungu kama sioni, aminia ya kwamba Mungu yupo pamoja nawe. Ukiwa hivyo, unakuwa na imani timilifu la kuweza kumfurahisha na kumpendezesha Mungu, na uko ukitambua ya kwamba nitaendelea kumtafuta huyu Kristo, wala sitatoka kwa Kristo hata kama nikiumwa leo, kwa sababu unajua yeye awapatia thawabu wale wote wanaotafuta. Hakuna mwingine atakaye kupatia thawabu ukimtafuta. Wengine utatetana nao, wengine watakudharau, wengine wataona umewachosha, wengine wataona umekuwa mtu wa ajabu, kwa sababu hawana huu uvumilivu kama Kristo alio nao kwetu. Sasa unapokazana na Mungu kwa kuomba, kwa kuaminia, hii maisha yangu siyataki, nataka nikuone e Kristo, nataka nitembee na wewe Bwana wa majeshi, onekana kwangu mtakatifu wa Israeli. Leo hujapata jibu, kesho tena piga goti. Kesho hujapata jibu, next week tena piga goti. Ipo siku Mungu atasikia katika kiti chake cha enzi, alafu akasema huyu amenisumbua, kama alivyofanya yule mama mjane. Katika Biblia kuna mfano mmoja wa mama mjane aliyekuwa na anasumbua mfalme. Mfalme ni zalimu, hajaokoka. Lakini kwa vile yule mama mfalme alikwenda, mama mjane alienda kwa mfalme, nisaidie kitu fulani, nisaidie kitu fulani, nisaidie hiki, nisaidie hiki. Mfalme akakataa mara ya kwanza, mfalme akakataa mara ya pili, mfalme akakataa mara ya tatu, mfalme mara ya 10, mara ya ngapi akakataa. Lakini kwa sababu ule mama mjane aliendelea kunock, aliendelea kugusa, kugonga gonga, nipatie, nipatie, nipatie. Akasema ijapokuwa mimi sijamjua Mungu, mfalme anaanza kusema, ijapokuwa mimi sijamjua Mungu, Ijapokuwa mimi sijamjua Mungu na tena mimi ni dhalimu, lakini huyu mama mjane alishanisumbua, acha nimpe vya kwake anavyohitaji ili aniache kuwa huru. Yesu akasema ndivyo ilivyo, gongeni kwa Mungu, ombeni bila kukoma, tafuteni bila kukoma, nanyi mtapata thawabu iliyokuwa njema. Hilo ndilo imani. Bwana Yesu asifiwe. Alafu acha kwanza tuangalie Waebrania, samahani, Wafalme wa Kwanza sura ya 17, Wafalme wa Kwanza sura ya 17, nisikilize tu. Anasema hivi: ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Neno la Bwana likanjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio nchi wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Fungua Luka 4, sura ya 4. Tayari ukae hapo, mimi nasoma tena hii Wafalme wa Kwanza, tarudi hapo baadaye. Akasema, ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Neno la Bwana likanjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Hii ni wakati wa nabii Eliya. Wakati wa nabii Eliya, wana wa Israeli waliasi mambo mengi. Tunajua historia ya Ahabu alivyokuwa anatumikishwa, anatumikisha manabii wa uongo wa Baali. Tunajua historia ya Yezebeli alivyokuwa anafanya Yezebeli na kuwasaliti na kusaliti Mungu na kusaliti watumishi wa Mungu hadi watu wakawa hawaeleweki kwa hasira. Akaomba Mungu, naomba mbingu ifungwe kwa muda wa miaka 3 na nusu. Miaka 3 na miezi 6 ikaanza mvua kwa kwanza kuna kunyesha, njaa ikaingia katika Israeli. Njaa ilipoingia katika Israeli, ni Eliya aliyeomba hivyo, alipigwa na njaa. Wafalme watu wa Israeli kuanguka, wajemedari kuanguka na njaa, watu kula watoto, watu kufanya mambo yasiyoeleweka. Lakini pale ambapo Elisha ambako alipokuwa Eliya alipokuwa anajificha, kikao mtini ukabomoka, ukaondoshwa, jua hakuna tena na ni mvua hakuna, umekauka. Mungu akamwambia basi ondoka, nenda Sarepta ulio mji wa Sidoni. Sidoni si Israeli, hii ni nchi ya mataifa. Nenda katika nchi wa Sarepta ulio mji wa Sidoni. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko Sarepta akulishe. Mwanamke mjane akulishe. Mungu aliposema mwanamke mjane akulishe, si kwa na kwamba kule Sarepta hakukuwa njaa. Kule Sidoni nako kulikuwa njaa, kulikuwa watu wanakufa, watu wanapigwa na njaa ya hali ya juu. Lakini kwa neema ya Mungu akamwona mama mjane, akamwagizia mtumishi wa Mungu, nenda ukamwokoe, ukale kwa yule mama mjane. Elisha akaanza safari. Tukiangalia mstari wake wa 10 anasema, basi akaondoka akaenda Sarepta, hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tuule tukafe. Akawa alipofika Elisha akakuta mama mjane vile vile.
Kama neno la Mungu lilivyosema, nenda Sarepta. Akaenda. Kuna mama njane, akakuta mama njane kweli kweli, wa mume amekufa, tena anahangaika wakati wa shida. Kufika kule nabii anajua siri zote, akaambiwa nenda, samahani mama, naomba maji, saidia maji ninyi. Mama akupinga kusaidia mtumishi wa Mungu maji, akaenda. Wakati yuko njiani tena akamwita mama, naomba unisaidie na kipande cha mkate mimi nile, nasikia njaa, njaa imepigwa. Aliyesababisha njaa ni nani? Ni Eliya. Anapigwa naye huyu, anahamishwa na Mungu, anatafuta eneo ya kula. Unapoombea Australia, ombea Australia kwa mema, ili mema yatakapotokea na wewe upate mema. Unapoombea Kongo, ombea Kongo mema, ili Kongo mema yatakapotokea Kongo na wewe yatakupata. Mabaya yakitokea Australia na sisi wa Kristo tutafanya nini? Tutapigwa na mabaya. Kwa hiyo kila wakati tuombee nchi zetu mema. Mungu akumbuke wanaotuongoza, tusiwe na vita. Vita vikiwa Australia na sisi tunalia. Sasa Eliya akamwambia, nipatie mkate, kipande cha mkate ili na mimi nile, nasikia njaa. Mwanamke akasema, kama aishivyo Bwana Mungu wako, sina mkate, ninabaki na kakonzi, yani konzi moja ya unga, kama kigozi kimoja cha unga na nusu kidogo ya mafuta, na hivi umenikuta na okotakota mikate na kuni mbili hizi, ili niende nijipikie nafsi yangu na mwanangu tule, alafu tufe. Yani hakuna tumaini ya kesho. Hii ndo final, ndo chakula chetu cha mwisho. Baada ya hapa nitaanza kuangalia na kumwangalia mtoto wangu jinsi atakavyokufa. Mtu anaanza kuchanganyikiwa akili. Baada ya hapa mtoto wangu ataanza kuniangalia jinsi nitakavyokufa, lakini sijui kama ni mimi ndo nitaanza ama ni mtoto wangu ndo ataanza. Akasikitika. Kwa nini? Ni mama mjane. Kwa nini? Njaa inapiga kila mtu. Hautaenda kwa jirani ukamwambia nipatie konzi tatu hapa na kufa na njaa, na yeye anapigwa na njaa, na yeye unakuta analia, watoto wangu kule wanahangaika, watoto wangu watakufa. Sasa jirani analia watoto watakufa na njaa, alafu unagonga nakufa na njaa, nisaidie konzi tatu. Haya, atakupiga konzi hizi za konzi ngumi, yani kwa maana ana mama mjane, tamaa ya kuishi ilikuwa imeshapita kabisa, imeshatoka. Anasema nakusanya, this is our last meal, last supper ya mama mjane. Lakini mtumishi wa Mungu Eliya akamwambia hapa, akasema, Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao, kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga alitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, naye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi, lakini siku nyingi lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Akasema sina lolote. Lakini Eliya akamwambia, nenda ukafanye kama ulivyosema. Unasema unaenda kufanya nini? Kutengeneza kakonzi, sivyo? Tengeneza hiyo konzi vizuri mama. Lakini cha kwanza unipatie mimi nile. Alafu kale kadogo unapatia ni wewe na mtoto wako mnakula. Wakati wa njaa. Kwa nini nifanye hivi? Kwa maana neno la Bwana limenijia. Mungu asema hivi wa Israeli, hiyo pipa ukifanya hivi ninavyokuambia, hiyo pipa ya unga haitaisha, hiyo chupa ya mafuta haitaisha hadi siku ile Bwana Mungu atakapoleta mvua katika Israeli, yani baada ya miaka 3 na nusu. Wewe wenzako wanaanguka na kufa na njaa, kwako utakuwa na sherehe na kelele ya kushiba.
Mtoto wako atanenepa wakati watoto wa mfalme wanakufa na njaa. Mtoto wako atanenepa wakati watoto wa matajiri wanahangaika mitaani njaa, maana chakula hakipo. Wako na hela lakini hawana Mungu, wako na cheo lakini hawana Mungu. Lakini wewe mjane, neno kutoka mbinguni limekuchagua ya kwamba fanya kulingana na neno, fanya kulingana na neno la Bwana. Nipe nile kwanza. Si jambo rahisi kuaminia hivi hivi wakati wa njaa na kufanya vile vile, lakini kwa sababu mama mjane aliweka imani kwa Mungu wa Israeli na kwa mtumishi wa Mungu, akafanya kama alivyoambiliwa na Elisha, na alipoweka imani na kufanya kile vile alivyoambiliwa, yani neno la Elisha, yule mama nayo akalichanganya na imani lake ya kwamba kuna Mungu kweli, inajua Mungu wa Israeli yupo na huyu ni mtumishi wa Mungu, nachanganya imani langu hapo. Alipojaribu kufanya hivyo na alipofanya hivyo, matokeo yaliyotokea kwa mama mjane, matokeo ya furaha yale ya juu, chakula akikuisha katika nyumba, chakula mafuta hayakuisha katika nyumba. Sasa ukame tunaoongelea ni huu. Katika nchi ya Israeli tunaona kuna ukame. Ukame ama njaa tunaweza tukavitafsiri kwa lugha tofauti, kwa lugha mbili tofauti. Mafuta na unga tunaweza tukavitafsiri kwa lugha mbili tofauti, ama chakula ambacho kilionekana katika nyumba ya njaa. Cha kwanza, ukame kabisa unakuja pale kanisa linapokwenda kinyume na Mungu. Kanisa linafanya nini? Linapata ukame wa kiroho. Kwa hiyo kwa mabaya ya kanisa yanafikia kanisa kukauka, hata watu kama wako ndani ya kanisa lakini hawako kama Wakristo, wamekauka, hawana Roho Mtakatifu wa kuwaweka wawe na matendo na matendo na matunda, wazae mema. Utakuwa ndani ya kanisa kuwaza tofauti, utakuwa ndani ya kanisa kusema tofauti, lakini mko ndani ya kanisa, ujua kama ni mtu amekauka, kama ni kanisa linakauka, linahitaji nini hilo kanisa? Linahitaji neno la Mungu kushuka katika kanisa, kama neno la Mungu lilivyoshuka eneo ambayo inakauka ya mama mjane, nikaleta virutubisho kanisa, cha chakula kikaonekana. Hivyo hivyo tunahitaji neno kuja kuondoa ukame katika kanisa, Roho Mtakatifu akajai, maana Roho Mtakatifu chakula chake ni neno. Sisi sasa hata kama mahali ambako hakuna neno, na matokeo ya kukosa Roho Mtakatifu kwa kulificha neno, tunakuwa wakame, kwa gomvi, wahongo, mbea, wa malaya, na tumo ndani ya kanisa, ukame wa kiroho. Lakini hivyo hivyo vilitokea katika Israeli kwa sababu walikuwa wamekaukiwa kwa mabaya waliokuwa yanatenda. Mungu akaenda mbali na Israeli, mvua ikakata, yani Roho Mtakatifu akakosa kuonekana katika Israeli, na hata ulimwengu wa kawaida, mvua ya kawaida ikakosa kuonekana katika Israeli, mazao ya kawaida yakakosa, ambayo ni chakula, ikakosa kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Katika Israeli watu wakafa. Tukiwa kame, mwisho wetu ni kufa na kutupwa katika ziwa la moto. Tujitahidi tusiwe wakame katika kanisa. Tukiwa wakame katika kumtumikia Bwana, mwisho wa siku ni kwenda kuzimu, hakuna lingine. Maana roho na neno la Bwana alimo katika kanisa. Neno likanjia nabii nani, mwanamke mjane akatii na akafollow instruction kulingana na alivyohubiriwa na mtumishi wa Mungu ya kwamba Bwana asema hivi. Kumbe ni Bwana, nitafanya sawa sawa na Bwana alivyofanya. Alipoweka imani kwa Mungu, matokeo chakula kikaja. Watu wanakufa, watu wanafungwa, watu wanafanya vinywa vichafu, yeye yuko huru ndani ya nyumba, mosha ukauki. Watu wanaona asubuhi mama mjane alishatengeneza uji. Wengine wakaanza, muda kidogo mama mjane alishapika ugali. Muda kidogo tena chakula cha jioni kipo. Mama mjane kwake ni harufu ya chakula tu, wakati dunia, maana ni njaa inapiga Israeli, na tunaongelea nchi ya Israeli hapa. Sidoni si Israeli, ni mataifa wakala chakula. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma Luka sasa sura ya 4, soma sura ya 4 mstari wake wa 24.
Luka sura ya 4 na mstari wake wa 4 nasema, Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba 24.
24. Sura ya 4 mstari wa 24.
Akasema, amini nawaambia ya kwamba hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe.
Amen. Anasema na mimi nitasoma. Akasema amini nawaambia ya kwamba hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe. Unaona eh? Tuangalie, unapoambiwa soma eneo fulani, ishia hapo tu. Kenda naenda huko unajivuruga mwenyewe. Ndio style za, unajua shetani naye ana styles za kumtoa mtu katika neno. Soma Mathayo 1:1 wewe unafika hadi 24, vyote ambavyo nitavisema hapa hautavisikia tena. Itakuwa kama kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na akili kwa kumkemea shetani kabisa. Sasa Yesu naye anasema hakika naamini nawaambia hakuna nabii ambaye anaweza akapata heshima katika nchi wake. Yaani umezaliwa Lusenda, alafu watu wa Lusenda wakuheshimu. Umezaliwa Guna, alafu watu wa Guna wakuheshimu. Umezaliwa Morumba Down, alafu watu wa Northside wakuheshimu. Hakuna nabii ambaye atapata heshima. Kwa nini Eliya alikosa heshima kwa Israeli? Kwa sababu wanamjua Eliya. Wengi wanapoona yule mtu ambaye anawatumikia ameitwa na Mungu, kuliko kuaminia lile neno ambalo Mungu analisema kwa yule mtumishi wa Mungu, wao wanabaki na kudili na background ya mtu. Bwana yule alikuwa malaya, Bwana yule alitoa mimba, Bwana yule alikuwa mchawi, Bwana yule alikuwa mwizi, Bwana yule alikuwa hajasoma, Bwana yule alifanya hiki, aligombana na mama fulani mali fulani wakati hajaokoka. Hiyo background ya mtu inakuwa ni barrier ya wao kufanya kuja kumwaminia mtu wakizani yule mtu bado yuko the same, kumbe alishabadilika kabisa. Sasa wao wanakosa baraka za Mungu, wao wanakosa neno la Mungu kwa kuangalia past yako. Kwa maana hakuna mtu yeyote amesema ameokolewa mwenye hana bad past, yani mwenye hauna matendo mabaya uliyoyatenda nyuma. Kama unasema umeokolewa, inamaanisha kuna mahali ambako ulikuwa unafanya mabaya, Mungu akakutoa huko. Mimi ili nilichukua neno lako, sitaangalia kule ambako Mungu amekuleta, nitaangalia kule ambako Bwana anakupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Bwana amempeleka nabii akafundishe, nabii akakataliwa, na Elisha alikataliwa, japokuwa walisema kweli juu ya Israeli, walikataa. Hapa Yesu naye wanamsema hivyo hivyo, anawafundisha kweli habari njema ya mbinguni, lakini wakakataa Yesu Kristo. Hapo ukisoma vizuri, walisema huyo si mtoto wa Yusufu. Wanajua tabia ya mama yake, wa baba yake ya Yesu Kristo. Huyo si mtoto wa Mariamu. Wanajua maisha ya Mariamu. Amepata hekima wapi? Yaani kulingana na eneo alipozaliwa Yesu Kristo na anavyofundisha si kawaida. Hatuwezi tukaaminia hii hekima ametoa wapi, hajasoma hajapata hiki. Hii kawaida ya elimu anayotufundisha huyo, si tunamjua ni mama fulani, ni mtoto wa mjane wa seremala, mtoto wa yatima, kabila, taifa lilio, familia iliyokuwa ya chini kabisa, wanatembea na malipapa kila wakati, kanda mbili kila wakati, zingine zinakatika katika. Tunawajua kazi yao si ni kuchonga chonga, kurandaranda mbao. Ametoka wapi? Hajasoma, achana na huyo. Wakaanza kuangalia background ya Yesu Kristo, wasijue Yesu Kristo ni nani. Yesu Kristo ni nani? Akaanza kuwaambia, angalieni, hakuna nabii ambaye ataheshimiwa na ndugu zake. Ijapokuwa nabii anasema ukweli, ndugu wanabaki kwa maisha ya zamani, lakini wameshageuka tayari.
Amen.
Mstari wa 24 na 7 na 5 na 5 hadi 7 hadi 27. Soma mama.
Unasema, lakini kwa hakika nawaambia, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Eliya, wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6, njaa kuu ikaingia nchi nzima. Wala Eliya hakutumwa kwa mmojawapo, ila kwa mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidoni. Tena palikuwa na wenye ukoma wengi katika Israeli zamani za nabii Elisha, wala hapana aliyetakaswa ila Naamani mtu wa Shamu. Amen.
Amen. Unaona Yesu naye anawaonyesha nini? Anawaonyesha references Ya makosa walioyafanya taifa la Israeli, waliokataa na kudharau manabii waliotumwa na Mungu. Wanadharau kwa sababu gani? Kwa sababu wanajua Elisha, wanajua Eliya. Sasa Yesu akawaambia, hata kama hivyo mlivyonidharau mimi leo, hivyo mnavyonikataa neno la kuwaokoa, la kuwapatia uzima, si tabia ambayo mnianza hapa, hata zamani vilikuwapo. Akawaambia Elisha, Eliya, kulikuwa na wajane wengi katika Israeli ambao Mungu angewaona na kuwaponya na kuwapatia chakula, lakini hawakusikiliza Eliya na neno lake. Walikaa kwa Mabaali, walikaa kutumikia Yezebeli. Eliya anahangaika huko, wao wanakataa. Lakini mtaifa wa mbali aliposikia injili mbali ya kwamba kuna Mungu katika Israeli mbali, Mungu akamtuma kwa huyo, nenda mahali fulani kuna nani amini, nimemwagiza. Yani kulikuwa connection kati ya mama mjane na Mungu. Nimemwagiza akulishe. Unamwagiza mtu mwenye kusikia. Kulikuwa connection kati mama mjane na Mungu, kisha Mungu akatoa mtumishi wake, nenda ukale kwa mtumishi wangu niliyemwagiza. Akalishwa na akala chakula. Wajane ambao watoto wa ufalme wakakataa neno, wakafa. Mama Nabii Mariamu alitabiri na kufundisha mafundisho ya ajabu kule kwetu Kongo. Wakaribu wakafa, wambali kutoka Rwanda wakaokolewa, wambali kutoka Bukavu wakaokolewa, wa kijiji kile kile cha Bela wakafa hadi wako kuzimu kwa sababu walikataa injili lile. Nabii aheshimike kwao. Kwa hiyo ukitaka kuheshimika, wewe ajali Mungu tu, usijali aliye karibu. Angalia Mungu anafanya nini. Angalia Mungu anasema nini. Angalia Mungu anataka nini. Yesu akamwambia kulikuwa na nani? Kulikuwa na wenye ukoma wengi wakati wa nabii Elisha. Elisha ni mtoto wa kiroho wa nabii Eliya. Lakini wa ukoma wote waliokuwa katika Israeli hawakumwamini Eliya. Sasa ikawaje? Eliya akamponya Naamani mtu wa Shamu, mtaifa. Akaja akapata uponyaji, na walio karibu wanasema huyo muongo, huyo mbea, huyo hatutaki, huyo fulani. Wanaangalia tu past ya kwako, hawajui who are you now. Hawaangalie wewe ni nani sasa, wewe unatumwa anaongea na nani sasa, hawajui hilo. Wanaangalia makosa uliyotenda mwaka wa 2005, bado wangali wanakuhukumu kwa makosa uliyotenda mwaka wa 2005, na Mungu ameshayafuta 2005 hadi 2024, alishayafuta yote. Akasema wewe ni nabii, nenda mahali fulani ukaponye mtu. Akatumwa kwa mataifa, kaponya mataifa, kaponya mataifa. Walio karibu wanadharau. Cha Mungu kinapita machoni pa watu. Na wao ni walevi, Mungu wanakatakataa. Na Mungu anaongea machoni pa watu. Waliokuwa na bahati kidogo ni wachache wa karibu wanapata hiyo bahati. Sasa nataka nikwambie, hapa si mahali petu. Hey! Mungu anaandaa mahali ambako atashangaza mataifa ndani ya Australia. Watu wataelewa kama kuna Mungu katika Israeli. Akasema, acha tusome kwanza haraka haraka, mimi nasoma haraka haraka. Wewe andaa Wafalme wa Pili haraka haraka. Mimi nasoma hii Ezekieli 20, Ezekieli 33. Akasema hivi. 33 anasema hivi. Anasema hivi. Na hayo yatakapokuwapo, tazama yanakuja, ndipo watakapojua ya kuwa nabii amekuwapo katikati yao. Nabii amekuwapo kati yao. Israel na Ezekieli huyo anaambia, anawatabiri watu wanakataa. Acheni dhambi, roho ya mtu mwenye dhambi ndio itakufa. Wanadharau. Akasema haya ninayowaambia leo yatakapotimia ndipo mtajua hakika tulikuwa na mtumishi wa Mungu. Na mimi nakwambia haya ninayoongea leo ya kwamba hapa si mahali petu. Tuko hapa kufundishwa na Bwana, lakini kuna mahali Bwana anatupeleka. Watatambua ya kwamba kuna mtumishi wa Mungu katika Australia.
Amen.
Nabii hakaheshimiki kwao. Mungu akasema tunda la wokovu toka kwao, nenda kwa mataifa.
Hata ulishafika Wafalme wa Pili, eh? Sura ya 10 na sura ya 5. Tayari, eh? Kama uko tayari wewe soma, mimi ningana tafuta. Sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 6.
Tunasoma
Hadi wa 16, samani. Nitakuwa nashuka. Usome sura ya kwanza, sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa pili. Mimi nitakuwa nashuka huko sasa kwa vingine.
Tunasoma Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Yes, mama.
Tunasoma katika jina la Yesu. Basi Naamani jemadari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakamchukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Amen.
Amen. Unaona, na mimi nasoma ili niingie vizuri. Akasema basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma, na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema, aya basi, mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake akachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10. Akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule kusema, waraka huu utakapokuwasilia, tazama nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako ili upate kumponya ukoma wako, ukoma wake. Mstari wa 6 huo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Washami ni taifa lililokuwa tofauti na Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Waisraeli ni wateule hao. Washami ni watu tofauti kabisa, ni mataifa. Lakini Bwana aliwakuwa anawapatia ushindi, kwa sababu ukiona Mungu anapatia mtaifa ushindi, inamaanisha yule mteule ameenda kinyume na Mungu. Mungu alipatia Babylon, yani Nebukadneza ushindi kwa kukamata watu wa Yuda, kwa sababu kabila, taifa la Yuda lilikwenda kinyume na Mungu. Kila mara Israeli anaposambaratika, ukiona magomvi yanatokea Israeli yanasambaratisha, kuna kosa katikati ya Israeli, kati ya Israeli na Mungu wao. Ni wakati huu wa mfalme wa Israeli. Biblia inaposema mfalme wa Israeli, tunaongelea kuhusu habari za Ahabu. Sote tunajua habari za Ahabu ambaye alikuwa mfalme wa Samaria. Sote tunajua habari zake na mke wake Yezebeli. Walikuwa na machukizo mbele za Bwana, lakini Washami wakapewa nguvu ya kuweza kuonyesha wao ya kwamba wana nguvu, wakawatawala wa Israeli. Siku moja wakaenda kupigana vita Israeli, wakakamata mateka mmoja tu ambaye ni msichana mwanamke, akapelekwa kwa jemedari mkuu anayeitwa Naamani. Huyu Naamani alikuwa mtu mkubwa, ndio Biblia inasema. Huyu Naamani aliweka karibu na mfalme. Mfalme alimpenda na kumwaminia, akaaminiwa na watu wote kulingana na uhodari wa vita vyake, uhodari na umaarufu wake. Lakini ijapokuwa alikuwa na umaarufu na heshima yote, alikuwa na ukoma Naamani. Bahati nzuri wakateka mateka na huyu mateka wakaenda kumwingiza katika nyumba ya Naamani.
Mgonjwa mtumwa akawa anafanya kazi. Wakati anafanya kazi anaangalia bosi wake, ana ukoma. Akajua ya kwamba kwetu Israeli kuna nabii ambaye anaweza akamponya huyu. Alipokwenda kwa mke wa Naamani akamwelezea yote, kulikuwa na mwingine akasikia habari ya kwamba yule binti wa Israeli anasema hivi na hivi, yani anasema Naamani akienda kuonana na nabii Eliya mtumishi wa Mungu aliyoko Israeli atapona ugonjwa wake, kwa sababu mfalme alikuwa anampenda Naamani kwa sifa zake za uhodari wa ushujaa. Akaona kumbe mtumishi wangu akipona labda atapigana zaidi hapa, hata nifanye vitu vya ajabu aende akaponywe magonjwa yake. Mfalme akaandika waraka kwa mfalme wa Israeli, akaanza contact government kuhusu government issue, zikawa serikali na serikali, wakasahau Mungu. Wao wanatumwa nendeni kwa mtumishi wa Mungu, wao mfalme anaanza kuandikia serikali na serikali. Wakamwasi Mungu hapo. Imani alikuwa kwa Mungu kwa mfalme. Akasema, tazama namleta mtumishi wangu Naamani ili upate kumponya na kupatia vipande vya fedha hivi 6,000 vya dhahabu na talanta 10. Chukua, chukua umponye huyu. Naamani akaenda hadi Israeli. Na waraka ukaenda hadi Israeli kwa mfalme wa Yuda, wa Israeli, wa Samaria. Aliposoma nani nyaraka, hata mimi nisome tena, tushuke mstari wa 8. Maana nataka twende haraka haraka na lingana na tunapitana na muda. Aliposoma nyaraka tuone. Wa 8, wa 7 samani. Ikawa mfalme wa Israeli aliposoma waraka alirarua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu niue na kuuisha? Hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake. Fahamuni basi na kusiini muone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana nami. Mfalme wa Israeli anaambiwa utaponya huyo, chukua hela hizo vipande 6,000 vya dhahabu, akapochukua na talanta 10 utaponya. Aliposoma waraka akachanganyikiwa, mimi sijui mambo ya Mungu, au yuko mbali na Mungu, hana imani, japokuwa ni teule, yuko katikati ya nabii, lakini haamini ya kwamba kuna Mungu wa Israeli aitwaye Kristo. Anararua mavazi, yani akakata mavazi yake, akaanza kulia, jamani, angalieni bara imetufikia Israeli, tutapigwa na Washami. Wanaleta Naamani eti ni mponye, na watu wote hao wanajua ishara au historia ya Naamani ni jemedari, mtu mkubwa anayeheshimiwa, mwenye vita vizuri. Asa tunakosa kumponya huyo, Israeli tunakufa tena, mara hii watatuua. Mfalme akararua mavazi, habari ikazagaa katika Israeli. Tunapata kisa, mfalme lazima amponye Naamani. Ponya mfalme, hakuna. Kuna jambo ambalo serikali ya Australia haiwezi ikamaliza, inahitaji mkono wa Mungu, inahitaji mtumishi wa Mungu kuwepo Australia. Kuna mambo ambayo serikali ya Kongo haiwezi ikaleta suluhisho ya vita, inahitaji neno la Mungu kukaa katika Kongo. Mfalme akakosa jibu. Mfalme akaanza kulia. Elisha nabii aliposikia ya kwamba mfalme amerarua mavazi yake kwa sababu ya kumponya mtu, mfalme anasema jambo ili haliwezekani kwake, amekata tamaa. Elisha mstari wa haleluya, mstari wake wa 8. Soma mstari wa, hata nisome mstari wa 8, ushuke na maandiko na mimi pamoja na mimi. Akasema, ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7 na utakuwa safi. Lakini Naamani akasema, nalizania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kunipitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Naamani alipofika sasa, tuangaliane. Baada ya Naamani kufika kuambiliwa mfalme wa Israeli kukosa jibu, Elisha akaingilia kati akasema, Kwa nini unahangaika mfalme? Unararua mavazi kwa sababu ya swala la Naamani. Mwite Naamani aje kwangu, hapana kwako mfalme. Ili ni jambo linahitaji Mungu atende kazi. Si kila jambo linahitaji siasa. Ndio maana siasa inafeli kila area, inafeli kila eneo. Ambapo eneo Mungu anaweza katenda kazi kwa siku moja, wanachukua miaka 30. Kongo ikibadilika, wakiachana na dhambi, wakitubu na kungeukia Mungu, vita vinaisha Kongo. Maana dhambi, vita vya Kongo ni dhambi za Wakongomani. That's it. Msilaumu Wanyarwanda. Wanyarwanda wametiwa kama chombo cha Mungu kwa sababu ya uasi wa Wakongomani. Sikiliza ujumbe huu ukawaambie wengine ya kwamba Wakongomani waache dhambi. That's it. Rais aache dhambi, waachane na miziki ya injili ya kishetani ya mawera son, waachane na mambo ya kijinga, wafuate Kristo wa Nazareti, wakageuke na kumtumikia. Wanapogeuka na kumtumikia, anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakinyenyekea na kutafuta uso wangu, nami nitashuka na kuomba, nami nitashuka na kuiponya nchi yao. Ndivyo alivyosema. Wakigeuka watu wa Kongo, wakiachana na mambo yote ya kishetani. Nataka nikwambie, haleluya, nataka nikwambie ya kwamba Kongo itakuwa na amani. Kongo itakuwa na amani. Lakini hao wao ndio maabudu shetani, afu wanalia kwa Mungu. Hao wao ndio wanabaka watu, afu wanalia kwa Mungu. Elisha akasema na aje kwangu. Wanapo aje kwangu, sitaki akufikie wewe mfalme. Una nini wewe mbele za Bwana? Najidai na kanzu na elimu ya siasa na vitu vingine. Njoo Naamani kwa Elisha. Kwa nini yaje? Ili yatambue ya kwamba katika Israeli kuna nabii. Na kualika uliyekuwa Red Bank, na kualika uliyekuwa Goodna, na kualika uliyekuwa Sunshine Coast, na kualika uliyekuwa Perth, na kualika uliyekuwa Darwin, uliyekuwa Hobart, uliyekuwa Melbourne, uliyekuwa Adelaide, uliyekuwa Sydney, uliyekuwa Canberra, uliyekuwa everywhere around Australia. Njoo hapa utakutana na nabii wa Bwana. Njoo na magonjwa utaponywa katika jina la Yesu Kristo. Njoo na ukimwi utapona katika jina la Yesu Kristo. Nakwambia, njoo katika jina la Yesu Kristo. Naamani akaja kwa mtumishi wa Bwana. Alipokuja, tengeneza moyo mama. Naye yasema si mimi. Weka imani. Weka imani. Sasa Naamani alipokuja akaja kifalme, gari. Unajua wakati wanapokwenda kumshambulia Elisha tena, walio nyuma yetu ni wengi kuliko wao. Si unajua walikuja na vifaru. Akaenda na gari na punda wake na watumishi, akafika pale. Anakuja kwa Mungu kifalme falme, kijemedari jemedari, kiheshima kiheshima, yani aheshimiwe. Elisha akawa nyumbani akamwambia nenda mwambie Naamani aende Yordani anawe, aingie mara saba ndani ya Yordani, naye atafanya nini? Naye ataokoka, atapona. Naamani alipoambiwa hivyo akaanza, nilizani atakuja kwangu. Anaangalia hekima aliyo nayo. Neno alijampiga Naamani. Ukiona mtu anakuja kiburi, hajakutana na neno. Ukikutana na neno kikuponda, utajua ya jinsi ya kujishusha mbele za Bwana wa Israeli. Utajua ya kwamba hakuna mwingine astahili kupigiwa magoti tofauti na Kristo. Omba neno la Mungu likuguse, wanasema litahiri, watahiri, litahiri, likate nyama ya moyo wako. Neno ili likikata moyo, likikutahiri, nataka nikwambie utashuka. Ukiwa unajipandisha mbele ya neno, hujatahiriwa moyo. Omba Mungu akutahiri moyo wako mama. Naamani akawa anajivuna, naondoka zangu. Nilizani atakuja na kuniwekea mikono. Wengine wanakuja tu, asiponiwekea mikono sitaona, au sitapona. Huna imani. Hata mtumishi wa Mungu atamke maneno. Kuna magonjwa mengine si lazima uwekewe mkono. Magonjwa mengine unaambiwa nenda ukasome Mathayo 1:1. Ukisoma Mathayo 1:1 unapona. Magonjwa mengine anaambia nenda ukamrudishe mume wako uliyemwacha, nao utapona. Magonjwa mengine anaambia nenda ukarudishe mke wako wa kwanza, nao utapona. Ni instruction. Si kila ugonjwa unahitaji kuponywa, kuombewa ama kuwekewa mikono. Naamani hajaniwekea mikono, nilizani atasimama mbele yangu na kuniombea kwa Mungu wake, kwa jina la Mungu wake. Hii ni nini? Hii ni dharau. Naondoka zangu. Nilizani atagusa eneo ya mwili wangu, apapase papase mwili wangu, au gusuguse. Ana akili ya kuombea la kiwaganga wa kienyeji na wachawi, eti watampiga mpiga makalio nyuma yake kenkeke. Na waganga wa kienyeji watampiga mpiga mafimbo kenkeke. Hapa ni Mungu ana instruction za kuomba. Akaenda akamwambia nenda Uingie katika Yordani, wewe ustahilie kuombewa na Naamani. Naamani akaondoka kwa hasira, akaanza kusema. Tusome, tumeshia mwezi 7 12. Okay, asante sana mama. Kumbe ni 12. Naamani akasema, akisema, je, Bapa, yani Bapa ni mto, Bapa na Farpari, mito ya Damaski, si bora kuliko maji yote ya Israeli? Narudilia tena, Bapa ya Bana na Farpari si bora kuliko maji, kuliko mito yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani? Unaona akili ya watu wasioamini, ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira, akaanza kuangalia mito, makanisa ya kwao huko Damaski. Ya kwamba kwetu kuna kanisa, kaingia kwa kanisa lina kaponya. Si kila kanisa lina maji ya ukweli. Tuangaliane. Sio kila kanisa lina maji ya ukweli. Sio kila maombi yana maji ya ukweli. Wengine ni maji ya upako lakini feki. Wengine vitambaa vya upako lakini feki. Wengine ni manywele ya upako lakini feki. Wengine makucha ya upako lakini feki. Vitu viko kama maji lakini hayana uponyaji. Sisi tunao mwamba ulio hai ambaye ni Yesu Kristo. Ukija ukioga katika mwamba huu utaokolewa katika tunda la wokovu. Utakutana na mwana kondoo hapa. Tunatumikia Mungu aliye hai. Akasema mimi naweza kaoga kule, mimi naweza kaoga kule, si kuna mito? Naweza kaingia mlake Tanganyika, si mito? Naweza kaingia Mosea, si mito? Hapa kuna mto wa uzima. Hapa kuna bahari ya uzima. Hapa kuna mwana kondoo tunamfundisha ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti. Ukimwamini huyu, kila neno ili ukilichanganya na imani, mambo yanabadilika. Ponyaji unaonekana, kiburi unatoka, hasara zinatoka, vifungo vinatoka, ukimwi unapona, presha inapona, uchumi unainuliwa, imani inaongezeka. Ona sasa akili ya watumwa. Watumishi wake wakasema, watumishi wake wakafanya nini? Wakamkaribia, wakamwambia, wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa usingalitenda? Je, si zaidi basi akikwambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajiosha akaovya mara saba katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu. Naye nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Naamani akaambiliwa, huyu mtumishi wa Mungu angekuwa mwongo, si angekuambia leta hela, leta, nunua maji, si angesema hivyo jamani? Leta nyumba yako utapona kwa nyumba yako tu, leta hapa. Si ungeuzisha nyumba yako ungeileta hapa, ndio. Si ungeuzisha mke wako ukaja ukamponyesha hapa, ndio. Si ungeleta mtoto wake, angekwambia leta mtoto wako wa kwanza, Bwana asema gagagagaga. Si ungeleta huyo mtoto wa kwanza, ndio. Kwa nini unataka kuombwa pesa nyingi ili upone kuliko kuambiwa vitu vya rahisi rahisi? Acha umalaya, acha dhambi, acha ugomvi, acha umbea, acha umalaya, acha wizi. Hutaki kuambia hivyo, unataka wewe utoe pesa milioni ili uache dhambi. Bwana, huyu ni mtumishi wa Mungu bwana. Fuata kama anavyosema. Fuata instructions za yule mtumishi. Na maana akasema nitafanya kulingana na neno la yule mtumishi wa Mungu. Acha kwanza nijaribu kwanza. Akaingia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Naaman mkoma huyo, mtu wa Shamu, Mshami, jemedari kuu, ngozi yake Naaman ikatoka katika maji kama ngozi ya mtoto mchanga anayenyonya maziwa. Mtu wa miaka 40 labda 50, alafu aonekane na sura ya mtoto mchanga. Mabadiliko yale ya ajabu. Mungu ndiye awezaye kutenda miujiza ya namna hiyo. Hakuna mafuta, hakuna kitambaa cha upako, maji ya upako, unabii wa uongo, mtumishi wa uongo na shetani baba yao hawezi akayatenda hayo. Oh, ni Yesu Kristo wa Nazareti.
Mtakatifu wa watakatifu, Mungu mwenye nguvu, mweza wa yote, Emanueli, Mungu pamoja nasi. Ndio awezaye kugeuza mzee kuwa mchanga, ndio awezaye kugeuza mzee kuzaliwa mara ya pili. Shetani hawezi kukuzaa mara ya pili, pepo hawezi kukuzaa mara ya pili. Ndio maana Nikodemo alichanganyikiwa, nawezaje kuzaliwa mara ya pili? Inahitaji kubatizwa katika jina la Kristo. Naamani akazama katika maji yaliyo hai ya mto Yordani, akakutana na mwana kondoo wa Mungu, ngozi ikawa ni mtoto mchanga. Akaanza kushangaa, nimepona, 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 nimepona. Mstari wa 15 hadi 16 tumalizie. Akasema 15, akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na mafuatano yake, yani magari, watu wake, mafarasi. Akaja akasimama mbele yake akasema, sasa tazama, najua ya kuwa katika Israeli, ya kuwa najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli. Basi nakuomba upokee baraka kwa mtumwa wako. Akaanza sasa. Naamani amechomwa na neno. Tunaishia 5:15. Naamani akachomwa na neno. Kiburi ya ujemedari ikashuka. Makuu aliyoyaona kwa Mungu yakashuka baada ya kusikiliza neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu na kuchanganya imani, ndiyo nitaingia mle nitapona, nitaingia mle nitapona. Alipopona na alipotairiwa moyo akajishusha, akasahau kama ni jemedari mkuu. Akaja, mimi ni mtumwa wako Bwana, naomba ukachukue baraka kidogo. Kama ukiona mtu anajiinua hajaguswa na neno, kama ukiona mtu ni mbaya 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 wa magomvi katika kanisa, katika popote pale, hajaguswa neno. Kwa hiyo usiangalie wingi wa miaka aliyokaa mtu huyo katika kanisa, usiangalie wingi wa mtu aliyoimbisha chorus katika kanisa. Angalia amechomwa na neno, ameshachomwa moyo, alishatairiwa moyo. Kama ametairiwa moyo, atakuwa mpole na utaona atakuwa mvumilivu. Hata angalia mimi niko na pesa account ndani benki 10,000, hata angalia niko na milioni 700, aje na kiburi katika kanisa. Hata angalia yale makuu aliyetenda Kristo wa Nazareti, ndiyo Mungu astahili kuabudiwa. Hakuna Mungu yote katika ulimwengu tofauti na Mungu wa Israeli. Bwana, niko na mbaraka hapa, mimi mtumishi wako, mimi mtumwa wako. Kumbuka hawa Washami katika ulimwengu wa mwili walikuwa wanamiliki wa Israeli. Ndio maana mateka yuko kule Israeli, kule Shami, kule Sham. Sasa katika ulimwengu wa roho Naamani amekubali ya kwamba hakuna Mungu mwingine tofauti na Yesu Kristo. Ukitaka kuponywa, mpende Yesu Kristo. Ukipata kuendelea maisha yako yafike vizuri, mjue Yesu Kristo, muamini Yesu Kristo, mtumikie Yesu Kristo. Yote tunayoyaona yanaweza kaja na kiburi ndiyo, lakini yaambie kuna Mungu zaidi yako. Nasimama kwa Mungu wangu. Yote yatakaposimama, yatakapokuja ya kidunia, yaambie kwamba kuna Mungu juu mbinguni, nampenda huyo. Gari, sitakuwa na kiburi kwa sababu ya gari. Sitakuwa na kiburi sababu ya elimu. Sitakuwa na kiburi sababu ni dokta. Sitakuwa na kiburi kwa sababu nimezaa watoto 20. Sitakuwa na kiburi kwa sababu nina kanisa. Na natazamia Mwokozi aniokoe katika ziki yangu. Naamani akawa mtoto mchanga. Sijui walimtambua kule Shamu kupeleka mtu ana maserkatrisi yote, hivi vyote vinakatika katika mwili na katika ngozi inazeeka kwa sababu ni mtu wa vita huyo. Mpanga ulishankatakata, punda alizisha mwangusha mwangusha, zingine zikankanyaga, mikuki ilisha tobatoba ngozi, lakini kutoka kule hakuna chochote. Hakuna ngozi iliyoharibika, ni mtoto mchanga, lakini sura unaona ni mtoto mchanga kabisa, lakini sauti unaosikia, kumbe ni Naamani. Amegeuzwa na Mungu akawa mpole, akajishusha mbele ya mtumishi wa Mungu. Kuna hali ya kuokoka, ya kuokolewa katika shida ulizo nazo pale unapojishusha even mbele ya mtumishi wa Mungu. Mungu anapoangalia ile kanisa hapa, hakuoni wewe, ananiona mimi. Kwa hiyo akitaka kuongea na mtu yeyote katika kanisa hili, ataanzana na mimi.
Ukiona Mungu anaanza kukimbia kuongea na mimi, anaongea na watu wengine waje kuniambia habari kila wakati, yaani mimi sijajiconnect kwa Mungu, kuna makosa niliyoyatenda kwa Mungu. Lakini kama niko sawa na huyo Yesu Kristo, habari ya mtoto wangu bawili nitaambiliwa mimi. Nikikukemea kwa ajili ya hiyo habari, usikasirike. Maisha ya mwenendo wako nitaambiliwa kama anavyonionyesha maisha yenu nyote. Si kila kitu tuambieni. Mtoto wako fulani ndio, mtoto wako fulani ndio, mtoto. Si lazima tuseme kila kitu. Sasa katika nchi nako Mungu ila tende jambo katika nchi, hataangalia nabii wake mahali fulani, hataangalia kanisa lake mahali fulani, hataangalia utumishi wangu mahali fulani, ila alete mapinduzi katika nchi. Sasa ukiwa mtu wa kuteta watumishi wa Mungu, mahubiri na mafundisho yao, gomvi la watu wa Mungu, nataka nikwambie kuzimu inakusubiri, na huko ndani ya Tunda la Wokovu ambako tunafundisha utakatifu. Tutulie watoto wangu, na waambieni tutulie ninyi waliokuwa Arusha, mtulie waliokuwa Kongo, mtulie mbele ya watumishi wa Mungu. Msilete vita na kanisa yoyote na mtu yoyote. Ukristo wa Tunda la Wokovu ni Ukristo wa amani. Ajengaye amani ajenga uhusiano wake na Mungu wake mwenyewe. Aletaye fujo aleta fujo kati yeye na Mungu wake. Mjinga hujifunza ujinga, bali mwenye hekima hujifunza kutenda mema ili avune mema baadaye. Haya ni maneno ya Roho ya Bwana asemaye na kanisa lake, wa masikio na ayasikie, ya kwamba mjinga hujifunza ujinga na madhara yake ni malipo ya ujinga, upuuzi wa dhambi zake. Lakini mwenye hekima, mwenye akili, mwenye ufahamu hujinyenyekesha mbele za watu. Penda aliyekuwa mbele zako. Na kusii mwanangu, uliyekuwa hapa, uliyekuwa Kongo, uliyekuwa Arusha, na kusii na nalia mbele zako kwa huruma za Mungu wangu, ya kwamba penda aliyekuwa mbele zako. Usisarau eti huyo tulikuwa ni mtumwa wetu. Wewe penda as long as Mungu anamtumikisha, as long as ni Mungu alimuumba. Siangalie rangi ya mtu, urefu, unene, ufupi, utajiri na umaskini wa mtu. Penda kwa sababu una wajibu ya kupenda kila mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naamani akaokoka. Rudi katika Waebrania 4 tumalizie somo letu. Waebrania 4. Naamani akaokoka. Alijaribu kupeleka pesa kwa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu pia akakataa even zile pesa, akasema nimekuponya bure kwa sababu nimepewa bure, na nenda ukashuhudie kwa wengine huko. Bwana wetu ni mkuu. Penda, penda kila mtu. Mstari wako wa pili. Waebrania 4 mstari wa pili.
Waebrania 4 na mstari wake wa pili unasema, maana ni kweli sisi nasi tumehesabiwa habari, tumehubiriwa.
Yes, tumehubiriwa.
Tumehubiriwa habari njema vile kama hao. Lakini neno lile lililosikiwa alikuwafaa hao, kwa sababu alikuchanganyika na imani ndani yao walioisikia.
Najua ndio mwisho hapo.
Yeah, amen.
Amen. Anasema nasoma kwa sababu hatuna microphone ili yale ninayosoma wengine wayasikie huko. Leo sikupenda ku use microphone. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa alikuwafaa hao, kwa sababu alikuchanganyika na imani ndani yao waliolisikia. Unaona, ili neno au watu walipewa nini? Walihubiriwa. Chana Waebrania anasema ya kwamba kuna watu waliohubiriwa Injili kama na sisi tunavyohubiriwa leo. Kuna watu waliofanya nini? Waliohubiriwa Injili kama na sisi, lakini neno lile ambalo walihubiriwa hao watu alikuwafaa. Walisikia neno lakini alikuwafaa kwao. Yaani neno alikuzaa matunda. Kwa sababu gani neno waliolisikia alikuzaa matunda? Kwa sababu wale waliosikia neno walisikia neno wakaelewa kivyao, Wakasema kivyao, wakasema Bwana Yesu asifiwe, amen. Hakuna chochote kinachobadilika. Lakini hawakuchanganya. Hilo ndio kosa la kusikiliza neno. Hawakulichanganya lile neno na imani, ile lile neno lianze kufanya kuleta matunda. Neno linapohubiriwa uweke imani. Usiweke mtazamo wako, weka imani ya kwamba kama ndio hivi unaliaminia lile neno. Ukiliaminia lile neno litaweza kufanya wewe uzae matunda. Linaweza neno hili likihubiriwa, lina uwezo, na mtu akiaminia vizuri, lina uwezo wa kuondoa magonjwa, mapepo, ukimwi, ikuponya kabisa, kufungua mtu. Neno lenyewe ni upanga wa roho. Sasa hawa wakahubiriwa, lakini matokeo hakuna. Wanakuja tu, wengine wanakatakata makucha ya watoto, wengine wanafanya hivi, wengine wanaruka huko, wengine wanafanya hivi. Neno linapohubiriwa, kuwa makini na neno. Wekeza masikio kwa neno, fikiria neno, waza neno, ishi neno, dumu kwa neno. Hivyo ndivyo utakavyoweza kuona matokeo juu ya neno lako. Imani ni nini? Waebrania, nitarudi mimi nitasoma, anasema hivi. Tunamalizia tu ni kusoma. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Weka imani kwa Yesu Kristo. Japo kuwa ni magonjwa yamekukamata, japo kuwa kazi haijaonekana, japo kuwa unachekwa wewe ni tasa, japo kuwa huduma ingali chini haijainuka, weka imani kwa Kristo. Nenda kwa imani. Kuna mahali yale unayoyaona ni magumu itakuwa ndio historia sasa wewe kuambia wengine. Nilikuwa hivi wakati nilipoanza huduma, nilikuwa hivi wakati nilipoolewa, nilikuwa hivi wakati nilipofungua kampuni, nilichekwa na fulani, nilikimbiwa na fulani, nilidharauliwa na fulani, walitukana na fulani, wakanidharau, nikawa naonekana kama natania tania, kama sifanyi, sijui ninachokifanya. Lakini pale niliposimama kwa huyu Mungu, na matokeo. Matokeo ya ugonjwa ya kwamba unaumwa, matokeo mazuri utapona kwa sababu umeweka imani kwa Mungu. Ukiwa unahubiriwa, kuchanganya imani na neno, haitaishia tu kuhubiriwa hapa tu na neno hilo liwe tu eneo sasa wewe kulala. Sasa unataka lala ndio unawakisha mafundisho. Ili ulale vizuri. Unapewa neno ili usikilize, ujifunze kitu fulani kutoka neno. Kuna vitu ambao haujasikia leo, lakini kesho ukisikia utasema ndio hivyo. Tena rudilia, tena rudilia. Wanapokuwa hivyo, soma na baadhi ya maandiko. Soma, soma, sema, hey Mungu, nataka nifanye kama alivyofanya mchungaji wangu. Mchungaji alisema niweke imani. Nitaweka imani kwa sababu ninaumwa. Nitaweka imani kwa sababu natafuta kazi. Kumbe wewe Yesu Kristo unainua. Weka hivyo. Lakini ukiwa wa kulialia, shetani anakupiga katika kulia. Shetani anakupiga katika mawazo yako. Ya kwamba naona kama Mungu hayupo na acha kuomba, anakupiga umo umo. Naona kama Mungu anisikia na acha, anakupiga umo umo. Anakujaza haya mawazo yote, unasema kumbe mimi ni bure. Naenda kulala, kesho utaangalia ile kufanya. Unajua nishafanya masaa 6. Inatosha hiyo. Nalala. Tuendelee katika imani. Imani ndio msingi wa Kristo. Kama hatujawa na imani, haya yote ambayo yametokea kwa hawa jinsi walivyofanya Elisha na Elia, Yesu, mambo makubwa tumeyaona hapa yametokea kwao. Walifanya vitu kwa imani. Na sisi tuwe na imani na kuvumilia hata kama hayajatokea. Tunakushukuru.